Kuhudhuria masomo. Kila taifa lina mikakati yake kuhakikisha kwamba watoto hawa basi wana hitimu ile elimu ya msingi. Na tumeweza kwa upande wa Tanzania tumeweza kuona pale ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda alipokuwa akisisitiza kuhusiana na elimu ya lazima kwa upande wa Tanzania kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Hii ni elimu ya lazima na mpango mkakati ambavyo serikali walivyoweza kuweka. Lakini hata hivyo maboresho katika upande wa sekta ya elimu na kuangazia jinsi gani ambavyo hawa wanafunzi ambao wataweza kuhitimu kidato cha nne wanakuwa na ujuzi wao na kuweza kujiajiri, kuweza kuajiri wengine na kuacha kuwa tegemezi katika familia na katika ngazi ya jamii pia. Nimesema hivi kwa sababu tumeweza kuona mataifa mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanahamasisha watoto kuhudhuria vipindi vya shule, wanahamasisha watoto kuacha utoro. Lakini hata hivyo ni mpango ambao una tija kubwa sana katika jamii hiyo au katika taifa hilo katika kuhakikisha kwamba wanapunguza umaskini. Mojawapo ya taifa ni katika taifa la Peru. Tumeweza kuona ambapo katika taifa la Peru pale ambapo mtoto akiweza kuhudhuria masomo yake wiki nzima, basi familia kuna kiasi cha fedha inakuwa inapata, na huyo ni kwa mtoto mmoja, na iko kiasi kwa fedha ya Tanzania ni 60,000 ndani ya wiki moja. Mtoto akihudhuria masomo wiki nzima, basi familia inapata kiasi hicho cha fedha. Pata picha katika familia zetu kwa huku Tanzania, unakuta kwamba ndani ya familia moja labda kuna watoto wawili ambao wanasoma shule. Inawezekana ikawa shule ya msingi au ni shule ya sekondari. Na katika hiyo wiki watoto wakahudhuria vipindi vyote vya shule. Kwa hiyo mtoto mmoja ni 60,000, watoto wawili ni 120,000. Pata picha 120,000, mzazi na watoto wake wawili. Hiyo ni ndani ya wiki moja. Je, mtoto huyo akihudhuria vipindi vyote ndani ya mwezi mzima, familia inakuwa imejiingizia kiasi cha shilingi ngapi? Lakini lengo ni kuhamasisha watoto kuhudhuria vipindi vya shule, lakini hata hivyo kuhamasisha watoto pia kupenda masomo, lakini hata hivyo ni kuweza kupunguza umaskini katika jamii hiyo. Hiyo ni katika taifa la Peru, lakini sio katika taifa la Peru peke yake. Nimefuatilia zaidi na katika taifa la Mexico kuna utaratibu kama huo, pamoja na katika taifa la Brazil. Kwa hiyo ni baadhi ya mataifa ambayo katika kuhakikisha kwamba wanahamasisha watoto kuhudhuria vipindi vya shule, lakini pia kuweza kuondoa umaskini katika jamii zao, basi wameamua kuja na mkakati huo. Ni katika hayo mataifa. Mtazamaji, nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako sana yote ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo, na pia unaweza ukaniambia mkakati huu ungekuja kwa hapa nchini Tanzania, je, kungekuwa na wimbi la watoto kutoweza kuhudhuria masomo? Je, kungekuwa na wimbi la wazazi kutoweza kuwapeleka watoto wao kwenda kuanza muhula mpya wa masomo kwa mwaka huu 2026? Tumeweza kuona katika mkoa wa Tanga, katika wilaya ya Mkinga, pale ambapo mkuu wa wilaya ya Mkinga alipoweza kutoa siku 15 kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto takriban 600 kuweza kuhudhuria masomo. Na hawa ni wale wanafunzi ambao walihitajika kuweza kujiunga na kidato cha kwanza, walihitajika kuweza kujiunga na darasa la kwanza, hawakuweza kufika shule. Takriban 600 ni idadi kubwa zaidi, na hiyo ni katika wilaya moja.